Katika video iliyopita nimejaribu kuona comment zenu na nimejaribu kuzifanyia ushauri au utafiti, japokuwa imekuwa ni ngumu sana kuweza kuweka hadharani vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku itabidi tu niwape kwa kile ambacho mnachokihitaji, kwa sababu kuna dawa zingine bana unaweza ukaweka hadharani kama hivi alafu ukakuta watu wanazichezea tu, wanazitumia ndivyo sivyo, kwa sababu dawa zingine huwa zinakuwa ni maalumu kwa wale wenye kuhitaji na wale wenye mahitaji kweli, unajua kabisa haya ni mahitaji. Lakini unaweza ukatoa dawa kama hii, unakuta ni mtu tu ameamua kuchezea chezea tu, achezea watoto wa watu, achezea hiki na kile. Mwisho wa siku unajikuta kwamba wewe uliotoa dawa hii sasa ndio unapata hata dhambi kwa Mungu, kwa sababu mwisho wa siku ni kama vile sasa unaweza kuwasaidia watu waweze kufanya dhamira zao mbaya na mbovu ambazo wanazikusudia. Bana, karibuni sana, hii ni KBTV. Niwaambie tu karibuni sana kwa nyinyi ambao ndio mnajiunga kwa mara ya kwanza, ila kwa wale wanafamilia endeleeni kuenjoy. Bana, sasa hivi hapa nataka nikuelezee ni jinsi gani uweze kufanya we mwenyewe ili uweze kumkamata au kumshika mpenzi wako, awe mke au mume, aweze kukupatia chochote kile ambacho unachokihitaji. Yaani chochote kile unachokitaka, yani kwa sababu ni mtu wako, ukimwambia hapingi. Chochote kile anakupatia. Kwa hiyo iko hivyo yani. Karibu sana kujiunga nasi, ni kama nilivyokuambia hapo awali, ni rahisi sana, ni rahisi sana, haina gharama yoyote, ni kubonyeza subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo tayari unakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa ya KBTV. Ukijiunga nasi bana, pale tu tunapo-upload video yako nzuri kabisa, makala kama hii hapa, unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia ujumbe kwamba KBTV imeupload video fulani inahusiana labda na issue fulani. Kwa hiyo kama ni katika yale mahitaji yako itakuwa imekufaa zaidi. Kama sio katika yale mahitaji yako, vile vile unaweza ukasubiria video ijayo ukaweza kujipatia tiba na kadhalika, kwa sababu hapa bana unapata tiba na uchawi mixa kulogana umo umo. Ya, au sio? Kwa hiyo karibu sana bana. Bana, leo nataka nikuelezee jinsi gani ambayo unaweza ukamkamata mke au mume au mpenzi ambao unajua kwamba bana huyu mtu kweli nampenda, lakini kuna uwezekano mkubwa labda katika kumpenda kwake bana mimi sina kitu fulani, yeye ana kitu fulani, sina vitu fulani, yeye ana vitu fulani, lakini sasa mimi nataka nipatie, nikimwomba tu kitu fulani anipe. Yeye kama ni ana hela zake bana, nataka gari akununulie, nataka nyumba akupe, nataka simu akununulie, nataka nini, yani nataka hela, yani iwe ni haraka, yani anakufanyia haraka na upesi, anakupa haraka iwezekanavyo. Karibu sana uweze kunisikiliza kwa umakini na uweze kujua ni namna gani unaweza kufanya wewe hapo ili uweze kufanikisha hilo jambo lako. Mwisho wa siku basi iwe ni vizuri zaidi uwe umefanikiwa. Na imani tapata ushuhuda humu kwenye comment, na wengi sana mtanishukuru kwa sababu wengi mna mahitaji ya hiki kitu. Bwana, cha kwanza inabidi utafute mate ya huyo mpenzi wako. Awe ni mpenzi, awe ni mume, awe ni mke. Na kuna njia nyingi sana za kuweza kupata mate yake. Njia ziko nyingi sana kwa sababu kupata mate naye ni kipaji. Mtu kuna mwingine atemagi mate ujue, kwenye kutema tu mate ovyo ovyo ilikuwa ateme, lakini mimi nakupa mbinu ambazo unaweza ukapata mate yake. Mbinu ya kwanza unaweza ukapata pale anapokuwa anaswaki, kwa sababu tayari akisha swaki mdomoni anasafisha mdomo wake pale, yale ni mate yake tayari. Kwa hiyo unaweza ukachota yale mapovu kidogo, au sio mapovu, ukachota ile sehemu ambayo sasa kuna wengine huswaki bafuni kwenye vyoo vya kisasa, lakini kuna wengine pia wanaswaki nje. Lakini akiswaki nje inakuwa vile vile ni rahisi, kwa sababu unaweza ukachota ule mchanga pale aliposwakia ili uweze kupata mate yake. Lakini kwa wale ambao wanatumia vyoo vya kisasa, kila kitu maji hii yanaenda huko huko kwenye lishimo moja kwa moja. Mbinu nyingine ambayo kuweza kupata mate yake vile vile haina ugumu sana. Tembea tu popote utakapotembea, unabidi utafute mua au miwa. Kwa wale ambao wanajua ni ile ambayo inaliwa miwa, nadhani wengi mnaijua, au mua. Inatengenezwa guru, inatengenezwa sukari na kadhalika. Basi unatafuta mua, aidha ikiwa imechongwa au haijachongwa na maganda yake, unaweza ukafika pale ukamchongea akala. Akimaliza hapo basi anaweza akatema. Akishatema sasa lile ganda unalichukua. Ukishalichukua unaliweka sehemu nzuri, ila wakati unashika unatakiwa ulichukue kwa kutumia kidole gumba na kidole kidogo cha mwisho. Sijui kama unanielewa. Wakati wa kuchukua Unachukua kwa kutumia kidole gumba na kidole kidogo cha mwisho, yani ndo unashikia, usije ukashika na kidole cha kwanza, cha pili wala cha katikati. Unashika na kidole cha mwisho, unachukua kidole gumba na kidole cha mwisho, unachukua ile ganda. Basi kama ni namna ya kuweza kuhifadhi, labda unakunja kwenye gazeti au kwenye lailoni unafunga, unahifadhi, kwa sababu bado kuna vitu utahitaji kuvikusanya ili kuweza kukamilisha. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri, sawa. Basi ukishakamilisha hii hapo, umeshapata ile hayo mate yake sasa, maana tuwezi ita tena ni ganda la mua, tuwezi ita ganda, tutaita mate. Ukishapata hayo mate, angalia nguo yake ambaye anapenda sana kuivaa. Yaani nguo yake ambaye anapenda sana kuivaa, yani unajua kuna watu kwa kawaida kama mimi hapa nilipo, nina nguo nyingi, lakini unaweza ukawa unaniona narudia pea au mbili kila utakapokutana na mimi, nikitoa hii navaa hii, nikitoa hii navaa hii. Sio kwamba sina nguo zingine, lakini hizo ndo nguo ninazozipenda. Vile vile pia inatokeaga tena, nikija nikipata zingine tena zile nazisahau, napenda tena zingine, unakuta hivyo hivyo. Kwa hiyo nguo unakuta nazo nyingi, lakini narudia zile zile ambazo nazipenda. Kwa hiyo unatafuta ile nguo ambaye anaipenda. Hasa ile nguo ambaye anaipenda zaidi kuivaa, tafuta namna vyovyote vile pale, haiwezi kukosa kinyuzi hata kidogo, yani kidogo tu, yani kinyuzi chochote pale unakichomoa. Tena unatakiwa ukichomoe wakati akiwa ameivaa, sio ameifua ameanika. Wakati akiwa ameivaa, labda ameitoa, ameiweka mahali, labda unajua tena baadaye kesho ataivaa, kabla haijafuliwa. Au kama wewe ni mama wa nyumbani, sasa kama ni ya mumeo, akishaivua pale kabla hujaifanyia usafi, ndio unachomoa sasa. Unachomoa kinyuzi, unachomoa kiuangalifu ili asije akajua, lakini vinyuzi vinakuwaga vingi. Hata huko aliposhona unakuta mwishoni labda kuna kinyuzi kimebaki nini, unachomoa kile kinyuzi, yani kile kiuzi. Basi ukishachomoa kile kiuzi, unaweza ukawa nacho sasa, ukakichanganya tena na lile ganda la mua, ukakihifadhi vizuri, ambaye ni yale mate tunayaita. Ukishahifadhi vizuri hilo ganda la mua, vile vile sasa unatafuta kitu kingine, maana hapo tukumbuke umeshachukua mate, umeshachukua nguo ambayo ni mwili sasa, umeshachukua mwili na unatakiwa upate na tusemaje jamani, tuseme mguu au tusemaje? Ya, hata tukisema mguu ni sawa, lakini inabidi upate kitu ambacho kitakuwa kinawakilisha mguu. Kwa sababu kwenye mguu kuna mawili. Unaweza labda kama mahaba yamekolea sana mkakatana kucha ukapata kucha. Hapo nadhani unanielewa. Kwa lengo ni kupata mguu, iwe jasho la mguu au mguu wenyewe. Sasa siwezi nikakwambia ukate mpenzi wako mguu awe langira tena. Alafu hela zile alizonazo kama ni vitu anataka kukupatia atakuwa akijitibu yeye pasina ya kukupatia wewe. Kwa hiyo kama mnaweza hata kukatana kucha, basi inawezekana kabisa ukasema bana nikukate kucha, lakini katika unafanya usafi unachukua kucha yako moja, mbili au tatu, pia vile unachanganya na kile kichanganyio ambavyo umevikusanya ambayo ni mwili pamoja na mate. Sasa unachanganya na nini? Na nyayo. Nyayo hiyo ni mguu. Vile vile kama umekosa kabisa kupata kucha, labda unakuta kuna mwingine bana hawezi kabisa kukuruhusu labda umkate kucha, labda yuko busy anakuja tu mnaonana anaondoka, hana time na wewe, yuko busy busy, basi huyu hapo vile vile unaweza ukatafuta vile viatu vyake ambavyo amevivaa, amevitembelea, unaweza ukakung'uta. Yaani wakati amevivua tu pale ukijifanya kama unapiga piga unatoa vumbi, hata kama ni kwenye sakafu chini, ukigonga gonga kidogo utaona kuna vimchanga vimedondoka, basi unavichota taratibu kwa uangalifu. Kama basi ukikosa hivyo, kama anapendelea labda kuvaa sendo, unaona sendo vile vile, au kama ni kiatu cha kufunika, tafuta popote pale ambao unaweza ukachomoa kinyuzi kwenye kile kiatu, kwa sababu viatu kwa nje unaweza kukuta kuna ngozi, kwa ndani ukakuta labda kuna viuziuzi, yani kidogo, sio lazima leo liuzi likubwa mpaka mtu ajue kwamba umechomoa. Hapana, unachomoa kadogo. Lengo ni kupata kichanganyio. Haya, ukishatoka hapo sasa inabidi umuhamishe akili zake zio kwako, aendelee kukuwaza na akusikilize chochote utakachomwambia. Itabidi tena hapo ufanye kazi ya ziada uweze kupata unywele. Unywele naongelea wa kichwani.
Uweze kupata unywele. Unywele huo sasa, jamani, hapa kweli nimevuka mipaka. Unajua huu ni uchawi nawafundisha, sawa? Kwa hiyo inabidi kuna muda mwingine inabidi tusameheane, maana moja kwa moja inaonekana sasa huu ni uchawi unafundisha. Basi sawa, okay. Ukishapata na huo unywele, basi changanya na vile vitu ambavyo nimekuelekeza, na kwa kulinda hiki kitu ili kisiweze kuwa madhara kwa watu wengine, kiweze kuwa ni kwa faida kwa wale watu ambao wanahitaji msaada na wenye shida. Comment hapo chini,